Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA ndio yenye mamlaka ya kufanya mabadiliko ya bei ya mafuta hapa nchini, ambapo mkuu wa kitengo cha uhusiano wa mamlaka hiyo Huzaimat Bakari Kheri anatangaza mabadiliko ya bei ya mafuta zitakazoanza kutumika rasmi Julai 10 mwaka huu.
Kwa mafuta ya petroli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 1598, ambayo kwa mwezi huu wa Julai itakuwa ni shilingi 1751, tofauti ni shilingi 153 sawa na asilimia 9.5. Kwa bidhaa ya dizeli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 1696, kwa mwezi wa Julai bei mpya itakuwa ni shilingi 1856, tofauti ni shilingi 160 sawa na asilimia 9.4. Kwa upande wa mafuta taa, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 1162, ambapo kwa mwezi Julai itakuwa ni shilingi 1800, tofauti yake ni shilingi 638 sawa na asilimia 54.9. Bei za bidhaa zote hizo ambazo tumezitangaza ya mafuta ya dizeli, petroli pamoja na mafuta taa katika mwezi Julai 2020 zimepanda ikilinganishwa na mwezi Juni kwa mwaka 2020 kutokana na kubadilika kwa wastani wa bei za uuzaji wa bidhaa hizo katika soko la dunia pamoja na soko la ndani kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta ya taa, afisa mwandamizi wa uchumi na masoko kutoka ZURA Omar Yusuf akaelezea sababu za kupanda zaidi kwa bei kwa mafuta hayo.
Kilichopelekea mafuta ya taa kupanda ni kwamba kulitokezea upungufu wa mafuta ya taa kutokana na kutokuwepo uingizaji wa mafuta ya taa hapa nchini. Na ieleweke kwamba mafuta yanayoingizwa ya taa yanakuwa sio mafuta ya taa, yale yanakuwa ni mafuta ya ndege, lakini yanashika fika hapa nchini ni kwamba kunatolewa kiwango maalum kinawekwa kwa ajili ya matumizi ya taa na yalobakisha yanaendelea kutumika kama ni mafuta ya ndege. Kwa hiyo mafuta yale yaliyomalizika hapa nchini ikabidi sasa tuchukue mafuta ya ndege yaliyoko hapa kwa ajili ya matumizi ya mafuta ya taa, kutokana na kutokuwepo kwa ndege ambazo kwamba zinakuja hapa kama hali ya tulizungumza ya maradhi ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo imepelekea mafuta ya ndege kuwepo kwa kiwango kikubwa ndani ya nchi bila ya
Ikumbukwe kuwa ZURA ndiyo yenye mamlaka ya kutangaza mabadiliko ya bei za mafuta kwa kila mwezi kulingana na mwenendo wa mabadiliko ya soko la dunia.